Kwa kina. Siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusema mradi wa mabasi yanayokwenda kwa haraka jijini Dar es Salaam utaanza kwa majaribio ndani ya kipindi cha wiki moja, TBC imetembelea barabara itakayotumiwa na mabasi hayo kujionea hali ilivyo katika vituo vya kupakia na kushushia abiria. Hata hivyo, bado huduma ya majaribio ya mabasi haya haijaanza. Kulikoni? Tujiunge na mwandishi wetu wa Hadubini habari kwa kina, wakiangalia pamoja na mambo mengine kukamilika kwa vigezo muhimu vya kuwezesha kuanza kwa huduma za majaribio za mabasi yanayokwenda kwa haraka.
Najivinjari katika mradi wa mabasi yanayokwenda kwa haraka katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliposema kuwa mradi huu uanze kutoa huduma katika kipindi cha ndani ya wiki moja. Kwanza ni kujionea, je, hakuna matengenezo yoyote yanayofanyika, kuashiria kuwa hakuna kikwazo chochote cha kuanza kwa huduma ya mabasi hayo? Naam, matengenezo yanafanyika katika baadhi ya vituo vya kushushia na kupakia abiria, bila shaka, na pengine ni kiashiria kimojawapo cha kutoanza kwa huduma za majaribio za mabasi haya ya mwendo kasi. Matengenezo yamekuwa yakiendelea katika vituo hivi, ikiwemo kituo cha Moroko. Na je, njia kwa ajili ya mabasi haya ni wazi? Kwa maana hazitumiwi na mtu yoyote isipokuwa mabasi ya mwendo wa haraka. Hakika ni pikipiki kwa wingi zikipita katika njia maalum ya mabasi yaendayo kasi, kuonesha elimu ya matumizi ya barabara ya mradi huu haijawafikia wakazi wa jiji wenye vyombo vya moto kutotumia njia zinazotumiwa na mabasi haya. Hadubini ikatathmini suala la kuvifanya vituo vya mabasi ya mwendo wa haraka kuwa vijiwe na sehemu za biashara. Yajiridhisha hakuna vijiwe wala wafanyabiashara katika vituo hivyo, kuonesha ujumbe umeeleweka. Ni katika tembea tembea hii ya kuvinjari mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka na kutana na kitendawili hiki, basi la Princess Muro kugonga kituo cha mabasi cha Kimara Baruti. Taarifa zinaonyesha basi hili lilipita katika njia ya mabasi ya mwendo wa haraka, ikiwa ni changamoto dhahiri ya kutoeleweka kwa matumizi ya njia ya mabasi haya au ukaidi wa kupitiliza wa baadhi ya madereva. Hadubini ikajiuliza kulikoni kuhusu ajali hii iliyotokea usiku wa kuamkia leo.
Jana majira saa 5 za usiku basi lenye nambari za usajili T 551 BQP ya kampuni ya Princess Muro ambayo inatokea Arusha kuja Dar es Salaam ilipata ajali maeneo ya Kimara baada ya kugonga kibanda cha abiria wa mabasi yaendayo kwa kasi na kulitokea uharibifu kwenye hicho kibanda cha kusubiria abiria wa mabasi yaendayo kasi, na basi lenyewe kwa ujumla lilipata ajali na abiria wachache walipata maumivu ambayo sio makubwa, waliweza kutibiwa na kuruhusiwa kuelekea nyumbani kwao. Uchunguzi wa awali wa ajali unaonekana kulikuwa na uzembe fulani wa dereva, kwa sababu barabara za mabasi yaendayo kasi na vile vibanda viko tofauti kabisa na njia za kawaida. Sasa hivi mwendo kasi ambao ulimfanya dereva akashindwa kumudu gari na akisha kufikia kugonga hicho kibanda. Tena ni waase madereva wote kwa ujumla, bila kujali mabasi ya abiria, magari ya watu binafsi, wafuate sheria za barabarani ili kuepuka ajali ambazo kwa hali yote tungeweza kuziepuka kama tungefuata sheria na taratibu zilizoko barabarani. Lakini vile vile tuangalie swala zima la mwendo kasi, hasa wanapokuwa maeneo wanapokaribia kufika maeneo ambayo yana abiria, yana watembea kwa miguu wengi na vyombo vingi vya usafiri. Ni vizuri wakatii ile maximum limit ya speed. Mjini mara nyingi tunaamini mwendo kasi mwisho ni spidi 50 ili kuweza kuepuka ajali.
Tunapenda kuhimiza sana wakazi wanaotumia njia hii wasitumie njia za dati. Hii barabara iliyojengwa mahususi kwa kupita mabasi. Huyu dereva siwezi kusema, inaonekana alikuja kwa spidi kubwa, ndio maana gari imemshinda na kuingia hapa. Njia ya dati inategemea itatembelewa na mabasi ambayo maximum speed yake itakuwa kilomita 40 kwa saa sana sana.
Kwa hiyo ukiangalia ni spidi ndogo, lakini watu wanaingia kimakosa, wanatumia njia ya dati.
Lakini je, wakazi wa Kimara Baruti ilipotokea ajali hii kwenye kituo cha mabasi ya mwendo wa haraka wanasemaje?
Hii gari imekuja na barabara, ilikuwa imekuja na barabara ile kule. Sasa baada ya kufika maeneo haya ilikuwa inataka kuhama barabara nyingine ile ya kule. Sasa kukawa na costa, ikashindwa kuiovertake ile costa. Baada ya kushindwa kuiovertake, dereva akakosa mwelekeo, ikabidi aje kwenye kituo cha mwendokasi.
Tumeshuka kwenye basi, tumemaliza, tumeshusha mizigo yetu, tumepakia kwenye teksi, ile basi nayo ndio ikawa inatoka. Sasa akaa anataka ahame ghafla kule ili ashushe abiria, kulikuwa na daladala mbovu ambayo ilikuwa imesimama pembeni. Akaiona ghafla ndo akabidi arudi ghafla huku. Sasa ndo akaja akagonga ule ukuta, ndo ukawa umemvuta mpaka inakuja kuingia huko.
Na je, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wana maoni gani kwa ujumla kuhusu mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka?
Hatuelewi wakati serikali ilipokuwa inasema inabidi aanze kufanya kazi na sasa hivi bado. Mimi kama mwananchi wa kawaida bado sijaelewa, sijajua labda bado kwa sababu wananchi hawajapewa elimu juu ya matumizi ya hizi barabara au na madereva bado hawajaenda shule. Maana walituambia kipindi fulani kwamba madereva ambao wanaendesha haya magari inabidi waende kozi kwa sababu haya magari hayana konda. Na hisi labda ni hilo ambalo mpaka leo inaonekana bado barabara zisifanye kazi.
Mimi maoni yangu kuhusu hizi barabara, nafikiri serikali iongeze jitihada kubwa sasa za uelimishaji wa hii matumizi ya hii barabara. Maana walio wengi hawajui nini matumizi ya barabara, watu wanagongwa, wengine hawaelewi kama hizi barabara zinahitajika kupita pikipiki ambazo ni bodaboda wala magari ya watu binafsi. Kwa sababu kwa kuwa muda unakaribia wa ufunguzi barabara, basi elimu pia iendelee kwa kasi ili watu yafikie kwa wakati, ili barabara inapofunguliwa kuepuka na ajali na mambo mengine kama.
Lakini ni lini na kwa uhakika mradi wa mabasi yanayokwenda kwa haraka yataanza katika jiji la Dar es Salaam?
Tarajia kuanza mazoezi ndani ya wiki moja, na juzi yalitembea mabasi mawili. Tunatarajia mabasi yataongezeka yatakayoendelea na mazoezi. Baada ya mazoezi ndio yatatupa mwelekeo wa kuelekea kwenye huduma, haya yatafuata.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.